Mungu alipokuwa akifanya agano na watu wake, alikuwa akiwapatia ishara au alama. Alipofanya agano na Nuhu baada ya gharika, Nuhu na vizazi vilivyofuata walipewa alama, walipewa ishara ya upinde wa mvua. Mungu akafanya agano na Ibrahimu. Ibrahimu akapewa alama, akapewa ishara ya agano kwa tohara. Kwa Nuhu ni upinde wa mvua, kwa Ibrahimu anapewa tohara ya kwamba wanaume wako, wanaume katika uzao wako watatahiriwa. Kwa hiyo tohara inakuwa ni alama katika agano la Mungu na Ibrahimu. Wakati Musa anawaongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, Mungu amewakomboa hawa watu kuwatoa katika hali mbaya. Ndio nikwambie, tunapojifunza habari za Mungu huyu, ili uweze kumwelewa vizuri, tambua ni wapi Mungu alikokutoa. Kama utatambua Mungu alikokutoa, huwezi ukamwelewa Mungu na wala huwezi ukamheshimu. Ila kwa kutambua alikokutoa, utamheshimu, utamjali na utampa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Musa amefika katika nyanda za mlima Sinai. Mungu anahitaji kuwageuza hawa wana wa Israeli ambao sasa kwa kipindi cha tangu watoke katika nchi ya Misri wamekuwa ni watumwa, tena ni wakimbizi waliomkimbia Farao. Katika ile Kutoka sura ya 19, ndio maana Mungu anamuita Musa. Musa anapanda kwake mlimani. Mungu anamwambia Musa, haya ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Umeona jinsi nilivyowapenda wa Misri na jinsi nilivyowabeba nyinyi juu ya mbawa za tai. Sasa basi, ikiwa mtaisikia sauti yangu na kulitii agano langu kweli kweli, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote, maana dunia yote ni mali yangu. Mungu anafanya agano na Israeli, anawafanya na kuwatenga sasa wawe watu wake special, wawe watu wake maalum. Kwa hiyo Mungu anapowafanya Israeli wawe watu wake maalum, anawapatia taratibu, anawapa kanuni za kuishi wakiwa katika mahusiano kati ya Mungu na wao. Na utaona wanapewa amri 10, wanapewa sheria mbalimbali za kiraia, sheria za kulinda mali, sheria za kulinda mahusiano kati ya wao kwa wao. Ndio, na utaona miongoni mwa vitu hivyo wanavyopewa kama alama ya agano. Ikiwa kwa Nuhu Mungu aliweka upinde wa mvua kama alama ya agano, ishara. Kwa Ibrahimu anapewa tohara kama alama ya agano. Wana wa Israeli wanapewa Sabato kama alama. Na ndio maana tunapokuwa tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 7, malaika aliye na mihuri anayetoka mawio ya jua, tumeshaona ya kwamba muhuri ni Sabato. Kwa namna gani Sabato iwe muhuri wa Mungu, iwe alama kwa watu wa Mungu? Kutoka 31 fungu la 12 mpaka 17 anasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, kisha nena na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati yenu na mimi katika vizazi vyenu vyote. Fungu la 16, Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele. Wataishika Sabato kama ishara ya agano. Na moja, sikia, hii ishara ya agano inasema ili wapate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu. Kwa hiyo Sabato ni ishara ya agano linaloleta ufahamu, linaloleta uelewa, ili wapate kujua ya kuwa Bwana Mungu ndiye anayekutakasa. Kwa hiyo ishara Sabato inaleta uelewa, inaleta ujuzi wa kumfahamu Mungu. Kwa kuto kuiangalia na kuijali Sabato, bado hujawa na uelewa na ufahamu wa kuhusiana na huyo Mungu. Kwa hiyo Sabato ni ishara, ni alama inayoweza kuwatambulisha watu ya kwamba hawa wana akili za kufahamu Mungu, ya kwamba hawa bado hawajawa na akili na ufahamu wa kufahamu Mungu. Kwa hiyo Sabato ndiyo inayotupatia uelewa wa kumjua Mungu. Ikiwa bado hujaijali na kuitunza Sabato, bado hujamjua Mungu, hata kama una elimu, una cheo, una taaluma ya namna yoyote ile ya kidini, wewe bado hujamjua Mungu. Kwa hiyo Sabato ni alama, ni ishara kati ya Mungu na watu wake. Lakini mbali na kukupatia ufahamu, uelewa, ujuzi wa kufahamu Mungu, Sabato inasimama pia kama ishara, kama alama ya utakaso. Na neno utakaso linamaanisha kutenga kitu kwa ajili ya matumizi matakatifu, kutenga kitu kukitoa katika matumizi ya kawaida, kukiweka kuwa rasmi kwa ajili ya Mungu. Na tunasema kanisa ni jamii ya watu walioitwa wawe watu wa Mungu, wametengwa kutoka ulimwenguni wawe watu wa Mungu. Kwa hiyo kinachoonyesha ya kwamba sisi ni watu wa Mungu, tumetengwa, ni Sabato. Watajua ya kwamba mimi ndimi Bwana ni watakasao. Kwa hiyo rafiki yangu, Sabato ndiyo muhuri wa Mungu. Sabato ndiyo alama ya agano la Mungu na wanadamu katika vizazi vyao milele. Na ndiyo maana ili umfahamu ya kwamba Mungu ni muumbaji, Mungu anaabudiwa kama anavyotaka yeye, sivyo kama anavyotaka mwabudu. Na wito wa Mungu, ujumbe wa mwisho wa Mungu kwa ulimwengu, ukisoma zile jumbe za malaika watatu, hasa ujumbe wa malaika wa kwanza, anasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 na la 7, Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba, aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Wito wa ujumbe wa malaika wa kwanza ni wanaume na wanawake wa kila tabaka, wa hali zote, masikini kwa matajiri, wasomi kwa wasiosoma, weupe kwa weusi, wakubwa kwa wadogo, waje kwa ibada ya kweli ya Mungu aliyeumba. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi Aliumba kwa siku sita na siku ya saba akapumzika. Mwanzo 2 fungu la kwanza na la tatu mpaka la tatu anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika kuumbwa na jeshi lake yote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake aliyoiumba na kuifanya. Rafiki yangu, Mungu anaita watu waje kwa ibada ya kweli. Ukisoma Zaburi ya 95 anasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu aliyetuumba. Ibada ya kweli haitenganishwi na uumbaji. Msingi wa ibada ya kweli, moja ni uumbaji, mbili ni ukombozi, tatu ni hukumu. Na ndio maana tunaitwa tukiambiwa saa ya hukumu imekuja. Sasa basi, kama imekuja, tunapaswa kumwabudu muumba mbingu na nchi. Muumba mbingu na nchi anaabudiwa katika siku ya saba ya juma, yaani Jumamosi, ambayo ndiyo sabato ya Bwana Mungu wako. Sabato ya Bwana Mungu wako. Ikiwa unaye Mungu aliumba kwa siku sita, ya saba akapumzika, akastarehe, akatakasa, akaibariki. Hakuna siku iliyotakaswa, hakuna siku iliyotengwa rasmi mbali na hii siku ya saba. Mungu anatuita. Huwezi ukatenganisha uumbaji na ibada. Aliumba kwa siku sita, siku ya saba akapumzika, akaitenga, na kwamba hii ndiyo watu wanapaswa kuniabudu. Rafiki yangu, njoo umwabudu Yesu, mwabudu Mungu muumbaji kama anavyotaka, sio kama unavyotaka wewe. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ikiwa tunamwabudu Mungu aliyeumba, tunamwabudu katika siku ya saba ya juma. Bwana akubariki.